Pang'ang'a na midomo mingi imeshapungua after Babu Owino na Sifuna wameingia Kisumu.
My Lord, I wonder.
Mdomo imepungua sasa. Kisumu msikanyage. Kumbavu nyinyi.
Oburu, amuka. Vijana wamekuja dangerous. Amuka.
Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia ufitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo.
Mmepungua sasa. Pia Kisumu ni one term bana. Acha hiyo upuzi mnaendeleza pale hivyo Jacaranda ati mnatishia Sifuna asiingie Kisumu. Sasa wewe juu umechotewa, yule mwenye ako pale Kisumu yule hapo ako, nini hajachotewa. Ye hali yake ni mbaya, alafu nataka ati aseme two term juu ulichotewa uko Nairobi, uko Jacaranda. Acha upuzi bana.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Kama ni mbaya ni mbaya. Ni mbaya. Oburu ako wapi? Wale vijana wanasanya watu. Na sasa hiyo ukilose, umelose forever.
Mombali nanga. Game over.
Na wenye walianza ukabila hii Kenya ni wale viongozi wa kitambo, the likes of William Samoei Ruto,
Kasongo yeye,
Musalia Mudavadi, huyu speaker anaitwa nani? Wetangula. Hao ndio wakabila wakubwa zaidi. To make sure hao viongozi wa kitambo wafanye nini? Waende nyumbani. Hao viongozi wa kitambo wote wakishafika nyumbani, tutabaki na new blood, the fresh blood. The fresh blood ni likes wakina nani? Wakina Edwin Sifuna.
Kisumu ilikuwa mbaya, ilikuwa mwecheche.
Ilikuwa fire, eh?
Ilikuwa fire. Nilikuwa huko na watu walikuwa wametishia sana. Hata mimi nilipigiwa simu na mbunge fulani nikaambiwa, "Caleb, wewe ni rafiki yangu, lakini for your safety, do not go."
Acha upuzi bana. Halo. Kisumu wanasema one term. Kwanza ni place iko very peaceful. Hii machuki zenye mnaendeleshanga pale Jacaranda pale akina Omoshwa nao mtaacha ujinga.
Tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala.
Mama, mama, mama.
Hakuna mtu saa hii nachukia kama mwenye ananiambia nisiweke siasa kwa roho. Mtu anasema usiweke siasa kwa roho ni mwenye anakula saa hii. Siasa kitu inahusu maisha yetu. Mtu aende achukue loan ya $1.5 billion akuje wewe wacha ujinga wewe. Kwa roho na kwa kichwa zinagonga zikifuatana, damu inakimbia kwa mwili, ni politics, siasa. Kwa sababu we ni kama wewe ikuhusu.
If you are not on the table, if you are not on the table.
My Lord, I wonder.
Imefikia wakati huwezi puuza Sifuna.
Exactly.
Huwezi puuza huu mrengo wa Linda Mwananchi. Kwamba ile walifanya Kisumu, it made a political statement. Kwa kizungu wanasema, yani, huwezi wapuuza tena. Ndio maana unaona kwamba watu kama wakina Millie wanajitokeza kusema kwamba ni kidogo wana lean towards Linda Mwananchi sasa. Wamechoka kulinda ground, wanataka kulinda mwananchi.
Ground ilishaenda.
Mtu kama Ruth Odinga anasema kwamba kidogo atatoa mwelekeo wake. Na ningetamani sana kujua ni wapi Winnie Odinga yuko sasa hivi, anafikiria nini kuhusiana na hizi siasa za Linda Ground na Linda Mwananchi.
Simba Arati, Simba Arati, Simba Arati, the lion. Najua pande huko huko roho itaki. Najua Simba Arati huko Linda ground roho yako imekataa kabisa, lakini mwili tu ndio iko huko, roho iko Linda Mwananchi. Simba Arati, tunakungoja kwa Linda Mwananchi huko wetu tunangoja. Simba Arati, wewe na Linda ground ni vitu mbili tofauti. Tafadhali, tafadhali Bwakire, kuja mapema, sisi tunangoja wewe. Hasa ni Joho, hata Joho pia uko roho yuko.
Kama kuna mtu ako kwa Linda Tumbo, Linda ground ya kina Oburu na Wanga, anatamani kuwa the other side ya kina Sifuna, Linda Wananchi, ni Joho, lakini hajui vile atatoka kule, kwa sababu unajua watu sampuli yake, rika yake wako the other side, Linda Mwananchi, wakina Sifuna, wakina Babu. Unajua Joho ni mtu machachari, bado ako na energy. Sasa napendagi timu yenye inalala lala. Juzi wamekuwa Malindi. Sasa Joho my friend anajiuliza vile atakuja the other. Me, I know him very well.
Mimi nawaambia hizi positions ambazo ziko hapa Nyanza region, hizi positions ziko Nyanza kuanzia governor mpaka MCA. Sisi tutawaambia viongozi ambao mchague. Hawa viongozi wenye wako 80% nyumbani, 80%.
Mombali nanga. Game over.
Acha ujinga. Siasa naweka kwa roho, ndo naongea kitu substance, unaongea kulingana na vile uko affected kwa ground. Utakosaje kukuwa affected? Wewe mnatupima, mnatuambia tusiweke kwa roho, ndio nyinyi mnauporana hapa, ndio mko hapa kurukana, ndio mpate chance ya kurukana. Nyiendelea kurukana. Hii Kenya saa hizi hatutaki hiyo ujinga ya kurukana, politics of betrayal, politics of lies, hatutaki hizo. Hatutaki hiyo, tunataka politics inatumia akili na inapiga roho mahali iko. Bwana, wewe unatuambiaje siasa tusiweke kwa roho?
Mili Mili. Mili Mili pia yuko huko, bad girl, bad girl yuko huko roho, lakini iko roho iko kwa Linda Mwananchi. Mili, usiogope, Mili kuja, sisi tunangoja wewe na Simba Arati na Ali Hassan Joho, tuende tukienda kama Linda Mwananchi. Hii vitu vingine mnangoja ngoja huko kwa kinara, hakuna kitu atawapatia. Kinara hawezi wapatia deputy. Deputy ni soprano. Hiyo chungeni.
Hawa viongozi wenye wako 80% nyumbani, 80%, 80%.
Naona Ledama Olekina, senator wa Narok County, anasema we can never end up like KANU. Never. No matter what those diabolical scheme to annihilate ODM, be warned, we are mightier than you can fathom. Bro, ODM was sold kitambo by your friend Junet, Wanga na ule mtia power.
Wananchi of Kisumu, power. The power. We want power and we must stay with power.
Umesikia rafiki yangu mmoja amesema hatuwezi kukaa bila.
Ni lazima tupate power.
Oburu. Sasa hata ukiweza ulizwa gani ndio ODM? Ni sisi ndio Sifuna ile ya Linda Mwananchi ama ni hii ya Linda Tumbo? Hii yenye ya kutaka power na zoning.
Na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako.
Uninyunyuzie maji.
Omera, kwani hii ODM ya Oburu, Wanga na Junet, hii ODM hainanga marketing team yao? Hakunanga hata bloggers wawili watatu hivi, wawili watatu wanne watano hivi yenye mumepea tu kazi ya kuongelea hata events zenyu, kuongelea hata agenda yenyu ya kuwaweka hata kwa limelight yao?
Sasa hizi tunaishi kwa age ya social media ya wa hii yao. Kila camp hizi makampu wanatembea na mabloggers na watu ya kumarket mambo yao. Lakini huku ODM unataka kufanya vitu kisirisiri yao. Eh? Sasa Monday mlikuwa na youth convention. Youth convention ambayo haijakuwa marketed hata. Na sasa hivi ukitaka kufikia vijana unafikia through marketing ya online. Yao, alionya Roslyn na Kasamueli. Aliona Roslyn, aliona wewe najua unaangalianga video zangu. Alionya Roslyn na Kasamueli. Kwani nyinyi amwambie ya wazee ya kina Junet na Oburu na Wanga ati mnafaa kukua hata na bloggers mbili tatu ya ku spread hii maneno online?
I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. Oburu Oginga is the elected party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh.
Given to choose between Winnie Odinga and Raila Odinga Jr., I'll definitely choose Winnie Odinga. Huyo msichana najua kuongea. You know, today I've seen Junior trying talking and I can say Junior sio tena ule mtu wa siasa sana. Junior asipelekwe kwa siasa, mwenye tusukume kwa siasa hapo ni Winnie Odinga. Junior tumwache alinde mali ya baba, atulie nyumbani because this thing sioni kama iko kwake sana. But Winnie Odinga tena shida yake atangaze msimamo. Msichana bado amesimama hivi, haonekani, ako huku ako huku.
Huyu seneta wa Nandi County Cherargei aliambia Edwin Sifuna kwa Senate, kama wewe ni mwanaume na hao wenzako wenye mko kwa Linda Mwananchi, kama nyinyi ni wanaume mkanyage Vihiga County, mkanyage Kisumu kama nyinyi ni wanaume. Sasa wanaume wamekanyaga Vihiga na wakakanyaga Kisumu. Na kwa hiyo video nikasema kwamba Cherargei atasema ni AI. Ile umati ilionekana pale atasema ni AI. So tutachukua video mingi ndio wasiseme ni AI. So anasema zile picha zenye aliona hiyo ni AI generated. Hajaamini Vihiga kumejaa, hajaamini Kisumu watu wote walikuja wakakubali ni one term. Eh? Cherargei, concentrate na Nandi County. Leta stima huko. Watu wanatumia mafuta taa, watu wanatumia koroboi. Leta stima Nandi, watu wanaishi kwa msituni.
So leo mumeona shida ya kukua lukewarm, shida ya kusema utaki kuchukua position yako, ujui whether una support government, whether u support government or whether uko katikati. Tumekuwa tukipush Winnie Odinga hapa online atoke nje, atangaze msimamo na atoki, amenyamaza tu. Leo Raila Junior Odinga ametokelezea na amechukua hiyo kiti, na saizi 2027 pale Kibera hakuna mtu atatoa huo kijana. And thank you so much President William Samoei Ruto kwa kumshika mkono na kumtoa. Unajua not all are politician but Junior is a leader. Na hiyo leadership and managerial inatakikana pale kwa MP office. So 2027 Raila Odinga Junior Kibera MP.
Vihiga nilikuambia achana nayo, uwezani nayo, uwezani na Kisumu. Hizo ni kaunti zimegrow. Eh? Nandi County hakuna kitu. Sasa anasema kwa Senate ilikuwa AI na bado utasema tu bado tunaleta mkutano hadi Nairobi, na Nairobi tutaweka kwa stadium. Tena useme AI. Yaani sasa tunawafinya, Linda Mwananchi imewafinya, Gachagua wanawafinya huku.
Speaks is speaking on behalf of the party. Yeah. Na baba aliwauliza, kwa nini mnaogopa bwana? Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga. Ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachia wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio?